Dears, it's Malkia na karibu sana Malkia Foods, sehemu pekee tunayojifunza mapishi pamoja na lifestyle per usual. So leo tunapika sosi ya kuku wa kisasa laini nzito, na unapika kwa haraka na unaenjoy na familia yako. So kama ni mara yako ya kwanza kuja hapa, karibu sana. Tafadhali enjoy video hii na video nyingine. Kama ukipenda utajifunza vitu vingi, na usahau kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa Malkia Foods. Karibu sana and let's get straight into cooking. Kitu cha kwanza hapa nina kuku wangu wa kisasa ama broiler. Ni uamuzi wako, tumia kuku yote ambayo utapendelea. Na nimeamua kutumia mapaja kwa sababu kwanza ndio niliokuwa nayo, lakini pia unaweza kutumia kuku mzima ama sehemu ya paja lile la juu ama wings, kadri wewe unavyopendelea. Wewe tu spread your wings kadri utakavyopenda. So osha vizuri kuku wako, osha osha osha, na pia kwa vile ni wa kisasa nitaosha na white vinegar mpaka awe msafi. And then nitaendelea kuandaa mahitaji yangu mengine, na nitakuwa na kiazi kimoja mviringo, some carrots, kitunguu maji, nitakuwa pia na swaumu hapa sijaonyesha, tomato paste, chumvi, mafuta na some spices. Tutaona kadri tunavyopika. So kwenye pani yangu nitaanza kwanza kwa kuweka mafuta kiasi, alafu nitaweka zile kuku zangu. Ninataka ni brownish kuku wangu pande zote mbili ili apate ile crunchiness unapokula, asiwe amekaa kikuku mchuzi sana. Kwa hiyo kama amekaanga kango fulani afu ndo akatiwa kwenye mchuzi. Nitaweka pia na vitunguu maji nitapika navyo ili ile flavor ya vitunguu maji infuse vizuri kwenye kuku wangu. Baada ya vitunguu maji vyangu kuona vinaanza kuwa brownish na kuku wangu amekuwa brown kiasi pande zote, nitaweka kitunguu swaumu, nitapika kiasi. Sasa hivi tunaanza kuweka spices, nitaweka turmeric ama manjano, vidonge viwili vya supu ambavyo ni Maggi Star. Nitatumia garam masala na chicken masala kutoka Naki Foods na yenyewe nitaweka pamoja na carrots na viazi mviringo. So tutapika kwa pamoja. Kwenye spices ambayo ni turmeric nimetumia nusu kijiko cha robo kijiko cha chai, garam masala nusu kijiko cha chai pamoja na chicken masala nusu kijiko cha chai. Baada ya hapo tutafunika na tuache ipikike kiasi dakika 5 hivi mpaka 7. Isteam vizuri kama hivi, kila kitu kiincorporate vizuri. Tutafunua, tutachanganya vizuri kama unavyoona hapo. Alafu sasa tutaweka tomato paste kijiko 1 pamoja na mchuzi wa kuku na chumvi. So nilishawahi kuambia ukiwa umechemsha kuku ama nyama, mchuzi ukibaki always hifadhi kwenye friji, utakusave kwenye pishi lingine. So ni kama hapa hivi. And tutachanganya vizuri na kufunika, tuache ipikike mpaka sosi yetu iwe nzito. Sosi yetu ikiwa nzito kama hivi unavyoona hapa, unajua ni tayari, lakini nilionja nikakuta chumvi imezidi. Kumbuka vidonge vya supu zile Maggi Star zina chumvi, lakini supu niliweka ilikuwa na chumvi na mimi niliongeza chumvi. Kwa hiyo kwa ujumla chumvi ilizidi, na sasa nikatumia haki moja ambao utachukua yale maganda yako ya kiazi utaweka kwenye supu yako, funika kama dakika 5 endelee kuivia. Ukitoa yale maganda baada ya dakika 5, chumvi yako ina neutralize na inakaa vizuri, na unatoa yale maganda yako, then unaendelea na process nyingine. So mpaka hapa unaona sosi yetu ya kuku wa kisasa ama mapaja ya kuku ipo tayari, inavutia na tumepika kwa urahisi kabisa. Serve na chakula chochote utakachopendelea, kama ni ugali, kama ni tambi. Sisi tulienjoy na wali and it was super amazing. Hope you enjoy it guys, na nafurahi kama utakuwa umejifunza, lakini pia nitafurahi kama utapika na utanipa feedback na utaenjoy. Mungu akubariki sana, na mpaka wakati mwingine tukutane mahali kama hapa kwa recipes nyingine konki konki na lifestyle ideas and advices. Bye.